Kwamba sanaa ni burudani, sawa, lakini sisi tunataka kwenda kwa vipengele vingine viwili. Sanaa ni ajira, tuzalishe ajira nyingi kutoka kwenye sanaa, na kwenye eneo la sanaa za maigizo, kwenye filamu kuna ajira nyingi tunaweza kuzizalisha, lakini mwisho sanaa ni uchumi. Niwashukuru pia wadhamini ambao wameshaonesha nia kudhamini tamasha hili ambao ni NMB na TPA. Naomba nitumie fursa hii kuwasisitiza wakamilishe dhamira yao ya kutaka kudhamini tamasha hili ili waunge mkono jitihada za Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaendelea kuhamasisha ushiriki wa kampuni na taasisi nyingine ili kwa pamoja tuweze kufanikisha kilele cha tamasha la tuzo za filamu kwa mwaka 2023 ambayo ni tarehe 16 ya mwezi Disemba mwaka 2023. Ndugu wasanii, mabibi na mabwana, tuzo za filamu Tanzania zimechochea uanzishaji wa tuzo nyingine hapa nchini, zikiwemo zile za wadau kupitia vyama vyenu mnazozianzisha mikoani kwa ngazi za mikoa. Naomba nitumie nafasi hii kutoa pongezi nyingi kwa Bodi ya Filamu kwa kuendelea kuwalea na kuwapa miongozo hadi kufikia hatua hiyo. Kwa wadau mnaoandaa matamasha na tuzo za filamu hapa nchini, niwakumbushe kupata vibali kutoka Bodi ya Filamu vya kuandaa matamasha haya pamoja na tuzo hizi kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni za filamu na michezo ya kuigiza za mwaka 2020 pamoja na miongozo wa uendeshaji wa matamasha ya filamu na michezo ya kuigiza ulioandaliwa na Bodi ya Filamu. Naomba nitumie nafasi hii pia kuwakumbusha kuzingatia taratibu, kanuni na sheria zinazoongoza filamu na michezo ya kuigiza nchini pale mnapofanya shughuli zenu za filamu na michezo ya kuigiza, kwa kuhakikisha mnapata vitambulisho vya kuwatambulisha kuwa mnajishughulisha na shughuli za filamu. Pia hakikisheni mnapata vibali vya utayarishaji wa filamu na michezo ya kuigiza kabla ya kuanza kazi, na kisha muwasilishe kazi zenu Bodi ya Filamu baada ya kuziandaa ili zihakikiwe na kupangiwa madaraja ya umri kabla ya kuoneshwa kwa hadhira. Tukumbuke kuwa matakwa haya ya kisheria yanalenga kulinda maadili na taswira ya nchi yetu kwa faida ya vizazi vya sasa na vile vya baadaye. Niwapongeze kwa mara nyingine kwa kazi nzuri na kuwatakia heri katika utekelezaji wa majukumu yenu. Napenda pia kuhakikishia kuwa kupitia kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali itaendelea kuboresha mazingira ya uendeshaji wa shughuli za sanaa nchini na kushirikiana na wadau kwa nia ya kuendeleza sekta ya sanaa. Pamoja na hayo yote, napenda kuwakaribisha kushiriki katika kilele cha tamasha la tuzo za filamu kitakachofanyika tarehe 16 Disemba 2023 jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa The Superdome uliopo Masaki. Tujitokeze tuipambe siku hii. Hasa ndugu zangu, wakati mwingine mingine inakuwa misumari, mvumilie. Mbona mmekaa kimya? Gabo, mingine misumari. Sasa ndugu zangu wasanii, tutakaoipandisha hii tasnia ni sisi, tutakaoishusha ni sisi. Hii mikusanyiko, tukikusanyika namna hii ndio tunaijenga tasnia. Mimi naomba na waombeni kwa unyenyekevu, Bodi ya Filamu wakiwaita, si ndio walezi wenu? Jaeni wa kutosha, njooni wa kutosha. Nimetoa maelekezo kwa Bodi ya Filamu tuongeze pia shughuli za kijamii ili tujikite zaidi kwenye jamii. Sipingi, lakini sipendi filamu za nje ziwe maarufu kuliko filamu zetu za ndani. Na nimempa maelekezo Dr. Kilonzo, tutengeneze mkakati madhubuti wa kuhakikisha tunaongeza filamu za ndani, tuwawezeshe wasanii wetu. Tumeanzisha mfuko wa utamaduni na sanaa, unachangia vibajeti kidogo. Jana Jote ameniambia naye kakopa, unachangia kidogo. Tunakwenda kuimarisha uchangie pakubwa zaidi, muweze kufanya kitu chochote, fedha zisiwe kikwazo, lakini sisi wenyewe tuwe mstari wa mbele kwenye eneo hili. Mimi naamini pamoja na kwamba kuna mfuko wa utamaduni na sanaa, sisi kwa majina yetu na reputation tuliyoitengeneza kwenye jamii tunaweza kupata fedha nyingi hata nje ya mfuko wetu wa sanaa na utamaduni. Ninachowaomba tushikamane. Bahati nzuri tayari mnashikamana, ila baadhi yenu mnajivutavuta sana.
Na waombeni tujitokeze.